Aya ya 79. Hii ni aya ambaye imewalemea Waislamu kuivunja. Waislamu wote ambaye nimejadili na wao mada hii, wengi wameshindwa hili andiko kulivunja hoja yake, kwa sababu andiko hili liko wazi. Nataka tulisome. Wema uliokufikia umetoka kwa Mwenyezi Mungu, na ubaya uliokufikia umetoka nafsini mwako, umetoka nafsini mwako mwenyewe, umefanya mambo hata yakakufika hayo. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Sasa hapa, bila kuongeza maneno, hapa kuna maneno ambayo yanaeleweka vizuri. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Sasa mimi kusema unitoe, unibabaishe haya maneno, useme Mungu ndiye anayeyasema, amemtuma na tena akawa shahidi, haiwezi kuingia kwa akili. Wanaomtuma Muhammad ni wengine, na Mungu anasimama akiwa shahidi. Nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume, na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Kwa hivyo Mungu ni shahidi wa kutosha wakati Mtume Muhammad anatumwa. Sasa waliomtuma ndio tunataka tujue ni akina nani, maana kichwa cha mada kinasema nani kampa Muhammad utume? Nani kampa Muhammad utume? Andiko limesema nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Sasa mimi ninauliza mwalimu kama Sasaka anasema nilikuwa ninachagua mada hii ili nimtukane Muhammad. Sasa mimi kusema ya kwamba kuna waliomtuma Muhammad Mungu akiwa shahidi, hiyo ni tusi? Yaani andiko liko wazi, nasi tumekupeleka kwa watu kuwa mtume na Mwenyezi Mungu ni shahidi wa kutosha. Sasa mimi nataka tuangalie hawa waliomtuma Muhammad ni akina nani? Nimekwambia tutasoma. Huyu anazungumzia historia ya Muhammad, anasema maisha ya Nabii Muhammad, mtungaji ni Kadhi Shehe Abdalla Serfarsi Zanzibar. Ndio kitabu. Hizi vitabu tunanunua katika bookshop za Waislamu, tunanunua hizi vitabu kwenye maktaba za Kiislamu, lakini walimu wengi wa Kiislamu hawachukui muda mwingi kusoma vitabu. Walikaririshwa na akina Ahmad Deedat, walichukua maneno ya akina Ahmad Deedat wakakariri. Sasa wanaenda kwa muhadhara na maneno waliokariri ya akina Ahmad Deedat, hawana nafasi ya kujisomea wenyewe ili waweze kueleza kile wamesoma. Wao wanaiga maneno, hawana muda wa kusoma. Ndio unaona vitabu ambavyo tunanunua hawana, wanagojea watu warushe mawe waibe. Sasa waliiba vitabu vyangu, nimenunua kwa pesa, nikatoa jasho, na wanasema Uislamu ni haki, Uislamu ni amani, Uislamu ni unyenyekevu. Sasa Uislamu ni unyenyekevu na unaniambia utanikata kichwa? Hapo kuna unyenyekevu iko hapo? Uislamu ni amani na unapiga watu mawe. Uislamu ni unyenyekevu na unaniibia vitabu. Lakini mimi nimewasamehe, hata vitabu vyangu endeni msome kama mtaweza kusoma, kwa sababu hizo vitabu mkisoma, mimi najua muda si mrefu mtabatizwa kama mtasoma vitabu mlivyobeba vyangu. Nilikuwa nimenunua pesa mingi, lakini mumeniimbia vitabu vyangu Waislamu. Waislamu wakiongozwa na Sasaka katika sehemu inaitwa Mukuru kwa Njenga, walibeba vitabu vyangu na wakanivujia gari yangu vioo. Mungu amenijalia nimeweka vioo, na Mungu atanijalia hata vitabu nitanunua vingine. Sasa hiki kitabu nimekisoma.
Na ninataka niweze kusoma ukurasa wa 5. Nitasoma ukurasa wa 5. Nimesema hatusomi mambo mingi leo, tunasoma kidogo tu. Tunakuwa na ground, tunakuwa na msingi wa kumkataa Muhammad. Msingi wa kumkataa Muhammad. Hatumtukani, hatumtukani. Tunatumia hoja za msingi kukataa ya kwamba Mungu ametuma yeye. Maana hakuna nabii ambaye tumemsoma katika Biblia anayefundisha kile Muhammad anafundisha, hayupo, hapatikani. Sasa ni wale ambao wako kwa Biblia tutawakataa ama ni Muhammad tutamkataa? Sasa inabidi tuangalie huyu Muhammad alitoa utume wapi. Sasa ninataka niweze kusoma, ninasoma ukurasa wa 5, ukurasa wa 5. Hiki kitabu nitasoma ukurasa wa 5. Kuna mahali nimeweka rangi pale chini ndio nitaanzia. Anasema pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume alikwenda kuitwa babu yake kuja kumsomea, kumuona mjukuu wake. Pale pale alfajiri alipokwisha kuzaliwa mtume alikwenda kuitwa babu yake kuja kumuona mjukuu wake. Babu ya Muhammad anaitwa Abdul Mutalibu. Wakati Muhammad alipozaliwa babu yake aliitwa aje amuone mjukuu wake. Babu huyu alifurahi sana na akamfunika manguo mjukuu wake, akajikogoja naye mpaka kwenye Alkahaba, akafungua mlango akaingia naye ndani, akasimama amsomee dua, amsomee dua kwa mashairi mazuri ya Kiarabu aliyoyatuga mwenyewe wakati ule ule, kisha akarejea naye najua bado halijachomoza. Kwanza kipengele hicho ndicho tunakifanyia musasa sasa. Wakati Muhammad amezaliwa, yule aliyemchukua huyu mjukuu wake ni babu yake Abdulmutalibu. Sasa na kwanza nataka kukuambia nikusomee habari za Abdulmutalibu katika hiki kitabu kinaitwa Ar-Rahiq al-Makhtum. Ar-Rahiq al-Makhtum. Tutasoma habari za huyu babu katika ukurasa wa 38. Inasema ulipofika msimu wa Hija, aliyatoa na kuwapa makabila mbalimbali, wakaenda nayo kwenye miji yao mpaka likawa kwa kila kabila na kila nyumba sanamu, na waliujaza msikiti mtukufu kwa masanamu. Mjumbe wa Mwenyezi Mungu alipoiteka Maka alikuta pembezoni mwa Kahaba masanamu 360. Kwa hivyo hapa tunapata ya kwamba kumbe msikiti wa Al-Kaaba mahali Muhammad alipozaliwa akaenda kuombewa dua akiwa mtoto mdogo na babu yake Abdulmutalibu, ulikuwa msikiti ambao ulikuwa umejaa masanamu nje na ndani. Wanasema masanamu haya yalikuwa masanamu 360. Masanamu 360 yalikuwa ndani na nje ya Al-Kaaba. Swali la msingi linakuja, Muhammad alikuwa anaenda kuombewa dua na babu yake kwa Mungu gani katika Al-Kaaba, wakati Al-Kaaba ilikuwa imetunza masanamu na babu yake alikuwa muabudu masanamu, akaenda kumuombea Muhammad dua akiwa mtoto mdogo katika msikiti uliojaa masanamu. Alafu baba yake Mtume Muhammad tunapata ya kwamba alikuwa na jina, alikuwa anaitwa mtumishi wa Allah, mtumishi wa Allah. Kumbe babake Muhammad hata yeye alikuwa si Muislamu,